E bwana, tunaweza kusema kwamba wameweza kuchoshwa na hichi ambacho kimekuwa kikitokea mara kadha wa kadha, kwa sababu kimekuwa kikiwagusa kwa asilimia kubwa sana na kuleta madhara makubwa sana kwenye maisha yao kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu brand yao inakuwa inashuka ambao wameweza kuipigania kwa kipindi cha muda mrefu, lakini nje ya hapo pia wanakuwa wanapoteza ule uaminifu ambao watu wengine walikuwa wanawaamini kwamba hawa watu waweza kufanya baadhi ya vitu kama hivi ambavyo of course vinaweza vikaleta madhara makubwa sana haswa kwao, lakini pia na kwenye tasnia kiujumla. Lakini at the end of the day tunazidi kuona bwana, jambo ambalo limeweza kutokea limeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu na kuweza kuwafanya bana wengi waweze kuona kwamba issue hii bwana inazidi kupewa attention kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni issue ambayo inahusu macelebrity wakubwa, nikimzungumzia mtu kama vile Zuchu, Zari Boss Lady, lakini pia na Mange Kimambi ambaye hawa bwana ni watu ambao wenye mafanikio makubwa sana, kila mmoja katika upande wake, lakini pia ya kila mmoja amekuwa mkubwa zaidi, kila mmoja upande wake. So hii ni kitu ambayo of course inazidi kuwafanya wanazidi kukua kwa kasi na kuendelea kuwa bora zaidi kwa asilimia kubwa sana, japokuwa kuna vitu vingi ambavyo vinatokea hapa katikati na sintofahamu nyingi ambazo sometimes zinakuwa zinazalisha ugomvi mkali sana baina yao na kufanya pia watu wengine waweze kuona kama kuna vitu ambavyo haviendi sawa hapa katikati, na hii ni kutokana na kwamba mtu kama vile Zuchu bwana, mafanikio yake makubwa ambayo anazidi kuyapata ni kutokana na support ambayo anaipata kutoka kwa Mange Kimambi kwa kuweza kutumia social media kuendelea kupromote jina lake, japokuwa vitu ambavyo amekuwa akivizungumzia Mange Kimambi kwa upande wa Zuchu vimekuwa vikionekana dhahiri shari vimebase katika mazingira ambayo ni negative kwa namna moja nyingine. So hii ni issue pekee of course imeweza kuleta gumzo kwelikweli na kufanya jambo hili kuweza kuchukua nafasi kubwa na kuweza kuwa ni gumzo kwelikweli kwa asilimia kubwa sana mpaka hivi sasa. So kuna issue hii ambayo imekuwa ikitokea hapa mara kadha wa kadha, kwa sababu Mange Kimambi bwana kutokana na career yake ya uhabarishaji amekuwa akitoa news mbalimbali kuhusiana na hawa macelebrity ambao si wengine bali ni Zuchu na Zari Boss Lady ambao of course wana mafanikio makubwa sana katika industry, lakini pia wana ushirikiano mkubwa kutokana na kwamba wote walifanikiwa kuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na superstar mmoja ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, japokuwa ni katika season au vipindi tofauti tofauti waliweza kuingia katika mahusiano hayo, lakini at the end of the day bwana, tukaja kuona bwana Zari the Boss Lady amekuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz miaka 2015 pale, na of course akaweza kufanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz zawadi ya watoto wawili ambao sio wengine bali ni Tiffah na Nillan. Vivyo hivyo akaja kudondoka kwa Zuchu kwa baada ya mahusiano mengi sana kuweza kupita hapa katikati. So Diamond Platnumz akaja kuweza kumpata Zuchu na ameendelea kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi mpaka hivi sasa, na of course amekuwa akimwahidi mambo makubwa zaidi ambayo amekuwa ni ndoto kubwa sana kwa Zuchu kuweza kuhakikisha anakuja kuitimiza, akiweza kuhitaji kupata watoto na Diamond Platnumz, lakini nje ya kupata watoto na Diamond Platnumz basi ni kuweza kuhakikisha basi kuweza kuolewa kabisa na Diamond Platnumz. Hiyo imekuwa ni ndoto yake kubwa ambayo amekuwa akiota kwa kipindi cha muda mrefu na amekuwa akiwish kuweza kuona kwamba inatimia kwa namna moja ama nyingine, lakini imekuwa ikionekana kwamba bado haiwezi kutimia kwa sababu ya mambo mengi ambayo yapo hapa katikati, kwa sababu Diamond Platnumz yuko na focus yake na mtazamo wake, lakini pia vivyo hivyo kwa Zuchu yuko na mtazamo wake na focus yake. Zuchu mtazamo wake ni kuhitaji kuweza kuhakikisha kwamba anapata watoto kwa Diamond Platnumz na kuweza kuolewa, lakini Diamond Platnumz amewekeza nguvu yake kubwa sana hasa kwenye ngo ya muziki kuweza kuhakikisha muziki wake unazidi kufika katika level za kiinternational ili jina lake lizidi kukua na pia azidi kupata shows kubwa sana na kuingia kwenye matuzo makubwa kama ambavyo ameweza kufanikisha kwa hivi sasa kuweza kuingia katika tuzo ya Grammy Awards as best video, lakini best African Performer, lakini pia na MTV EMA Awards as best African Act, akiwa hapo anagombania na watu kama vile akina Asake na wengine wengi. So hata kwa Zari the Boss Lady bwana ameweza kuzua gumzo kali kutokana na maneno ambayo ameweza kuyazungumza Mange Kimambi kwa hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele Ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So hii ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu ni kama vile hawakutarajia kuweza kukutana na issue kama hii ambayo imeweza kuchukua nafasi kubwa na kwenda viral kwa asilimia kubwa sana mpaka hivi sasa. So jambo hili bwana linazidi kuonekana kwamba ni jambo ambalo litazidi kuwashangaza wengi na kuweza kuchukua nafasi kubwa kutokana kwamba Mange Kimambi bwana ameweza kupokea ujumbe mzito kutokea kwa Zari the Boss Lady na Zuchu ambao ameweza kumunderrate kutokana na issue ambayo ameweza kuifanya baada ya kuweza kuivujisha kwa kuweza kudai kwamba Zuchu na Zari the Boss Lady bwana ni watu ambao wameweza kutoka na mtu mmoja, ila wote bwana, swala la kuolewa ni swala ambalo litakuwa ndoto kwao na ni swala ambalo liweze kutimia kwa namna moja nyingine. So kwa pondo kama hilo ni swala ambalo of course limeweza kuwaumiza kila mmoja katika upande wake, na wote wamekuja kujikuta bwana wameweza kumwashia moto mzito sana Mange Kimambi kwa kuweza kumdai kwamba hicho kitu ambacho anakitafuta basi ataweza kukipata hivi karibuni, kwa sababu dawa yake imeshafika ukingoni mpaka hivi sasa na hatajutia maamuzi ambayo ameweza kuyafanya. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.